Wakikuyu wanafikiria wao kwamba Christianity ndio Ukikuyu, na mimi nawaambia hapana. Christianity kama nyanyangu hakuwa Mkristo, alibatizwa mimi nikiwa shahidi, nikiwa kijana mdogo. Kwa hivyo walioingia katika Ukristo ni mamangu, sababu walikuwa wanapewa ile ngano ngano kidogo, unga ya ngano na nini na nguo za mitumba. Mamangu ndiye alitupeleka katika Ukristo, na babangu sababu alisoma soma mpaka study 4 ndio aliingizwa katika Ukristo. Lakini nyanyangu, babu zangu alikufa sio Wakristo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, ama baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni katika utazamaji ulio bora kabisa, na leo nipo katika mji wa Sagana katika kaunti ya Kirinyaga, na katika kipindi cha leo ikiwa ni sehemu ya kwanza ya waliosilimu au waliotoka gizani, nimeamua kumtembelea ndugu yetu Muislamu ambaye kwa juhudi zake kila mmoja ambaye amewahi kupita katika mji wa Sagana bila shaka atakuwa ameona kuna msikiti unaitwa Sagana Jamia Mosque. Takuja kujua historia yake baadaye, lakini kwanza kabisa niweze kumintroduce ama kumleta kwenu ndugu yetu anayejulikana kama Ismail Wanjohi. Ndugu yetu Ismail atajieleza mwenyewe alivyosilimu na kabla hajasilimu alikuwa anajishughulisha na shughuli gani, kwa sababu kipindi ni cha waliosilimu au waliotoka gizani. Karibu sana ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina kama majina umesikia ni Ismail Wanjohi Nyamu. Mbeleni nikiitwa Francis Wanjohi Nyamu, na naona kama ni historia ndefu sababu muda yenyewe umepita, sababu nilisilimu katika mwaka wa 2002 baada ya kuitafuta dini kupitia kwa vitabu. Wakati huo hususan hakukuwa sana sana na mijadala, lakini alhamdulillah dakika ya mwisho niliweza kupata mjadala wa Waislamu na Wakristo ambao ulinitoa katika giza. Baada ya kuwa nilikuwa nimejisomea katika kitabu ya Biblia, nikajiangalilia katika maagizo mengi ambayo yako katika dini ambazo tulikuwa tunazifuata za Kikristo, nikakuja kujua kuna kitu inaitwa dogma. Yaani ni imani ambao watu wamepanga, lakini kulingana na Biblia haiandamani katika jambo lolote lile. Mfano hususan ambao ulinitoa katika dini kabla sijasilimu ni katika amri 10 za Mungu. Ukienda katika amri 10 za Mungu utakuta kwamba katika kanisa niliyokuwa naisoma, na nitaitaja tu sababu iko na inaeleweka vizuri na ni kitu imeandikwa imekakauka. Roman Catholic Church wamefundisha amri 10 za Mungu. Wanasema amri 10 za Mungu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Lakini ukiangalia katika kile kifungu, ukiangalia katika Biblia, wameondoa amri namba 2 ambayo Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kinachoishi duniani ama huko juu mbinguni ama kilichoko chini ya maji. Lakini katika wao wanaweka katika nyumba zao za ibada, unakuta wanaweka picha ya Nabii Isa ambaye wanasema ama tunaamini alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Kwa hivyo katika ile wanafuja amri. Kwa hivyo katika lile mimi nilikuwa nimejionea kabla sijakutana na Waislamu kwamba katika zile sheria amri 10 wamegawanyisha amri ya 10, usitamani mali ya mwenzako, sababu katika ile mali wamesema mke wa mwenzako, ngamia ya mwenzako, mfanyikazi wa mwenzako, lakini wao wamegawanyisha wakasema usitamani mke wa mwenzako na usitamani mali ya mwenzako. Ikawa ni kifungu ile ya sheria wameigawanyisha kuwa sheria mbili. Kwa hivyo wakatoa ile sheria ambayo ni namba 2, usijifanyie sanamu ya kushoga, wakaweka pale mwisho sheria moja wakaigawanyisha mara mbili. Hili lilinitatisa kabisa kabisa, sikuwa na wakunielekeza, lakini kwa mradi nilikuwa nasijua zile amri 10 ambazo tulikuwa tunafundishwa katika Catholic Catechism, nilikuwa nasijua off head mpaka wa leo naweza kusirudia, isipokuwa wakati muda hauturuhusu vile. Katika zile ambao walikuwa wamefundisha na zile ambazo nilijiangalilia katika Biblia katika kitabu cha Kutoka 2:23, Kuanza hapo kuendelea, utaona siko na tofauti sana, kwa sababu hiyo la pili, usijifanyie sanamu ya kushoga, ndilo agizo ambalo Mwenyezi Mungu alilipanua sana, akasema kwanza anafikishia ghadhabu zake kwa kisasi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne cha wenye kuasha amri yake. Na katika kuasha amri yake ni kumshirikisha. Sikuwa na wakufafanulia lile, sikuwa na kunielekeza, ila niliachana na hizi dini za upotofu, nikaanza kutembea barabarani nikisoma Biblia peke yangu, nikifuata dini yangu ya peke yangu ya kufuata maagizo ya Biblia, kabla sijakutana na wahadhiri wa dini ya Kiislamu ambao niliwakuta katika mji wa Sagana, ndio alinifafanulia kwamba Yesu si Mungu. Katika ile ndio nilivubua kwamba mwanzo wa hekima ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika ile mwanzo wa hekima, hekima ni kumjua Mwenyezi Mungu, na usipomjua Mwenyezi Mungu katika mambo mengine yote hakuna lile utajua mwelekeo wake. Nilipojua Yesu si Mungu, hamna watatu katika umoja, hamna miungu tatu ndani ya mmoja, ndio sasa niliweza kufafanukiwa na mambo mengine yote, nikajua kweli watu wamejitengenezea dini zao za upotofu, wakiweka dogma ndani yake, wakiweka masheria yao ya binadamu, wakaasha sheria ya Mwenyezi Mungu. Na diposa hapo baada ya siku tatu ya kujadiliana na wale Waislamu ambao tulikutana katika mji wa Sagana, diposa niliweza kuingia katika dini ya Kiislamu, na mpaka wa leo sijaona la kupoteza, sababu yenyewe kuingia katika dini ya Kiislamu ni mitihani. Baada ya kuingia katika dini ya Kiislamu, Biblia inasema kwamba utashukiwa na watu na utapigwa, utaona mambo makubwa sana ya kushutumiwa sababu ya kuamini. Nilikuwa katika dini ya Ukristo, nikiwa katika mstari wa mbele pale kama catechist katika Catholic Christian. Hamna siku hata moja tulikosana na mtu sababu ya imani yangu. Lakini unaona nilipoingia katika Uislamu mpaka wa leo mahali unaniona nimekaa ni nje ya madrasa yangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia nikaisimamisha juu ya ploti yangu ambayo niliweza kununua, Mwenyezi Mungu amenijalia. Lakini katika mahali nilisaliwa niliambiwa huwezi ridhi chochote hapa, sababu wewe tu mradi wewe ni Muislamu, huwezi ridhishwa ardhi hapa, utakuja kujenga misikiti. Tumepata mitihani, lakini ile
Labda wanaweza kutuambia ulizaliwa wapi?
katika hayo ni kwamba mji wangu wa kusaliwa ni katika kaunti ya Nyeri, Karatina. Mimi ni Mkikuyu na miaka 25 nilikuwa nimefuata dini ya Ukristo na mpaka nikaweza kuoa katika mji wa Murang'a. Bado nikiwa katika mji wa Sagana nikaoa msichana Mkikuyu kanisani, tukafanya harusi na yeye pia tukaugana, lakini nilipokuwa wa kusilimu nilisilimu pamoja naye. Kwa hivyo mji wangu, kaunti yangu ya kusaliwa saa hii ni Nyeri County katika mji wa Karatina.
Naam, shukran sana. Huyo ni ndugu yetu Ismail. Unaona kwa juhudi zake mwenyewe baada ya kuona kwamba kule kanisani alikokuwa, anasema aliweza kutofautisha maandiko na dogma. Dogma ni maneno ya kulishwa, mtu unameza tu, unalishwa maneno unameza bila kuuliza. Yaani ni imani ya kupangapanga ambayo haipatikani katika vitabu. Kwa mfano, ametoa mfano wa amri za Mwenyezi Mungu ambayo ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa chochote kilichoko hapa duniani, juu mbinguni au majini, katika chini ya maji, iwe ni baharini, iwe ni katika maziwa ama wapi. Kwa hivyo yeye akaona hapa amepotea, na yeye mwenyewe anasema alifanya juhudi mpaka akaweza kusilimu, hata akachukia ile imani hata kabla hajalinganiwa na Waislamu. Amefanya juhudi zake mpaka amefika katika mji wa Sagana. Sasa hapa Sagana ni katika kaunti ya Kirinyaga, na kama tunavyomjua, wengi wanaomfahamu ni mtu ambaye ameweza kuzunguka katika kaunti ya Kirinyaga akifanya mihadhara katika vijiji ambavyo wengi hawajafika. Lakini sehemu nyingi ambazo tumeweza kutembea vijijini, utasikia Ismail alikuwa hapa na grupu yake. Sasa labda uliposilimu uliweza kujifunza Uislamu na ulichukua hatua gani kuona kwamba unafikisha kalima tauhid?
Kwa kweli hivyo unavyosema, baada ya mimi kusilimu, mwanzo kabisa mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu, yani mambo ya kujuana na Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni katika pale kupotoshwa kwamba miungu ni watatu ama ni wawili zaidi ya mmoja, ni kwamba nilikuwa nimejitafutia mambo ya dini. Hata kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa mimi nafuata dini ya Ukristo, na sikuwa nafuata kama inavyofuatwa na wengi, kwa sababu wengi katika dini ya Ukristo mtu anasema washa niende kanisani ndio niwe na mahali na shiriki, ndio nikikufa nipate wa kunisika. Ndio maana unaona hii imani haina nguvu. Si Wengi katika wao wako na imani ndani yao kwamba wanaamini kwa sababu ya uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Lakini tofauti ilivyokuwa na wao, mimi nilikuwa naamini kwa sababu ya kutafuta uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona hata kabla ya kusilimu nilikuwa nimeachana na zile dini nikijiuliza kama alivyosema Nabii Ibrahim, jionyeshe wewe Allah kwangu, sababu usipojionyesha nitakuwa mwenye kupotea. Mimi nilikuwa najaribu kusoma Biblia, najaribu kuifahamu, baada ya kuachana na kupotoshwa na mambo ya dogma nikasema hapana, kama hiki kidisho kitabu kinachoogosa na kama msugu anatengeneza simu anakupatia na manual usome ndio uweze kuioperate, na mimi nitaoperate maisha yangu kupitia kwa hii kitabu ya Biblia. Walakini ile kitabu yenyewe ina changamoto yake, lakini katika kidogo niliyoweza kujishagamshia ni kwamba mimi nilikuwa ninatafuta dini kwa ajili ya uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo baada ya kusilimu, baada ya kuwa namjua Mwenyezi Mungu, amri kumi za Mungu isipokuwa zile zimepotoshwa, najua mambo ya madhambi, Mwenyezi Mungu hapendi dhambi, Mwenyezi Mungu hapendi hivi, yote nilishika kabla ya kuwa Muislamu. Kwa hivyo niliposilimu ilikuwa ni kasi kidogo sana, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, walio karibu na Waislamu ni Wakristo, kwa sababu wakiona ukweli wanaufuata. Mimi nilipofuata ukweli sikuona tofauti kubwa sana katika Uislamu na zile amri za Mwenyezi Mungu katika Ukristo. Kwa hivyo nilikaa kama mimi naujua Uislamu, na hapo hapo nilianza kufuatana na walionisilimisha katika mambo ya mihadhara, nikiwasomea somea Biblia, hasatan katika miji ya Wakikuyu, na wasomea Biblia ya Kikuyu, nilikuwa fluent sana katika Kikuyu. Kwa hivyo nilianza tu kufanya dawa. Baadaye tukafungua madrasa katika mji ya Mwea na wahadhiri wengine, nikasoma soma alifu, nikajua jua mambo ya kujisomea Korani kiasi. Baadaye sababu tayari nilikuwa na familia, ikawa ni mtihani kwangu kwenda kutafuta masomo bali, nikawa nayatafuta masomo kwa simu, kwa vitabu, na hasa isipokuwa tumekaa nje kama tungeingia kwa ofisi yangu, ungeona vitabu ambazo nimeweza kusishabua katika mambo ya kutafuta ukweli. Sababu kabla ya kusilimu mimi Biblia nilikuwa nimeisoma karibu ya mara 20. Page to page, cover to cover. Kwa sababu hiyo nilikuwa natafuta inasema nini, isipokuwa kuna maneno ambayo ni ya kushanganya. Mfano, wakati mmoja tukisoma Biblia na mke wangu, tulikuta mahali Paulo amesema mwanamke anyoe nywele zake, na ikafanyika hivyo. Nikamwambia bibi yangu, si unaona tumeambiwa tunyoe, akanyoa. Baadaye tumesoma soma tu katika hizo waraka waraka za Paulo, tumekuta mahali imeandikwa basi nywele ni marebo ya mwanamke. Basi nikawa pale nashaganyikiwa, mke wangu akaniuliza tutafuata gani katika haya. Kwa hivyo tukawa katika ile kushaganyikiwa. Kwa hivyo nilikuwa nimejaribu sana kufuata Biblia, kuisoma, nimeisoma mara kadha. Kwa hivyo nilipokuja katika Uislamu kuna tafsiri ya Korani niliweza nayo kuishika mara kwa mara, nikasoma. Mwanzo kabisa nilimsomea mke wangu from page 1 to the last page, naye nikamwambia ni jukumu lake naye asome from page 1 to the last page. Kwa hivyo tukawa tumesoma pale mwanzo, tukawa tumeisoma mara mbili. Kwa hivyo tukaendelea kuishabua, kuisoma, tukiishabua, kuisoma, tukiishabua mpaka dakika ya mwisho tukawa naifahamu Korani sana sana katika tafsiri yake. Kwa hivyo katika hayo mambo ya kujitafutia elimu nimeitafuta mimi peke yangu, sababu huu ni mji ambao umebaki nyuma katika mambo ya dawa. Unaona kama huu msikiti ambao tuko karibu nao, kama kamera ingesugushwa hapa, huu msikiti ndio mimi kasimamisha. Mbeleni kuna msikiti ingine iko huko mjini ambao kidogo harakati zake ni zile tu tunasosijua, ni kwamba imewekwa hapo, ni Waswahili Waislamu nusu Waswahili pale hivyo. Kwa hivyo kuna mashida hivyo kwamba kuendesha dawa ni kazi gumu katika hizi miji yetu. Kwa hivyo mimi ndio tu nimeshikilia hapo, nikaweka hiyo msikiti. Saa hii nimeweka na hii madarasa ambayo ni ya kisekondari, ambao najaribu hao watoto ambao weko nyuma wasije wakakaa kama sisi pasina kuijua dini.
Naam, shukran sana. Kama alivyosema, utaweza kuona kwamba msikiti ambao unauona hapo kwenye picha ni msikiti ambao watu wengi ambao wanasafiri kutoka Nairobi wakielekea Nyeri ama wanaelekea Karatina au wasafiri wanaokwenda Isiolo, Moyale. Hii ni njia ambayo ni the main road ama ni highway ambayo watu wengi wasafiri huingia kuswali. Na kwa juhudi zake, isipokuwa ni muda ni mchache, tungeweza kusikiliza vipi mpaka ilipatikana msikiti, na yeye ni jirani wa msikiti hapa. Ni juhudi gani alifanya mtu akusilimu mpaka ikapatikana msikiti. Leo Waislamu wanaswali hapa sala tano kila siku, inaadhiniwa kila siku sala tano. Ni juhudi kubwa sana.
Lakini kwa ufupi ningependa aniambie ni changamoto gani ama nini kilimpelekea mpaka kufungua madarasa na ilianzaje mpaka sasa hivi mashallah amefikia mpaka kufungua shule akishirikiana na familia yake ama na kwa nguvu za labda ni mke wake au ni wanawe, kwa sababu ukija utakuta wanashirikiana, ushirikiano ni mzuri na mpaka ameweza kusimamisha shule kama hii ambao unaweza kuona hapo nyuma yetu inaitwa Tahfidhul Quran, na utaiona mambo ambayo yanafundishwa hapa ni mambo mengi sana katika ambayo yanahusu dini yetu ya Kiislamu. Vipi, ulianzaje kufungua madarasa na hapo ulipofikia?
Mengi katika hayo watu wameyasugumusa ama watu wamefikiria, sababu watu dunia hii hata kusimamisha msikiti kama huu, mtu anaona pengine unataka kusimamisha msikiti ndio uwe chairman ama uwe kitu gani, ama madarasa kama hii mimi nimeisimamisha hapa. Kitu ya kwanza, mimi si mwalimu na si mwalimu wa sekondari, sababu hii ni madarasa ya kisekondari, na si mwalimu wa dini katika masala ya Kiarabu na kuhifadhisha Qur'an. Lakini nimeweza kusimamisha hii madarasa kupitia kwa shida ambazo nilisiona kutokana na wanangu ambao niko nao hapa. Alhamdulillah, saa hii mtoto wangu mmoja firstborn saa hii amefusu katika madarasa huko Al-Furqan, na wa pili anasoma katika hii madarasa, na hivyo hivyo watoto wangu wanasoma katika hii madarasa. Mwanzo ndio niweze kusimamisha hii madarasa, shida ilianzia na watoto wangu, sababu nilishika mtoto wa kwanza ndiye huyo akapokelewa katika Al-Furqan Training Institute huko Namanga, maili 9. Lakini kujaribu mtoto wa pili wa kiume ikashindikana. Mtoto wa tatu ni wa kike, sina mahali pa kuwapeleka. Misikiti ambayo tuko nazo mambo yao na kufundisha madarasa yako chini sana. Unakuta watoto wanaenda madarasa, inafika saa 4 wanaashiriwa, pengine imamu ameenda mkutano ya SUPKEM, pengine ameenda mikutano ya kisiasa sababu ni mwakilishi wa umma katika nyaja zote. Unakuta watoto hawapati nafasi nzuri ya kuielewa dini na bado wanaendelea kukua. Na saa ile mtoto akikua bado hajaelewa dini yake ni matatizo, sababu akiwa mtu mzima hutaweza kumuelekeza wala hutaweza kumwambia. Kwa hivyo ilianza saa ile niliona niko na shida na watoto wangu, nilimuita tu mwalimu nikamweka ndani ya nyumba yangu, nikamwambia watoto wakienda shule za kawaida, wakirudi jioni, masaa ya jioni yao wanawakibisa katika mambo ya kuijua dini yao. Na tulienda hivyo mpaka watoto wakaanza kumaliza study 8. Ndio nikamuuliza sasa mwalimu, inaonekana kazi yako itaisha, sababu hao watoto wataenda shule za maabara huko nje ama wataenda hivyo watakuwa busy na mambo ya secondary, kwa hivyo kazi yako itaendelea kuisha. Akaniambia hapana, hatuwezi tukafanya kazi hiyo yote tukaanza chini, tukifika mahali ingine unaninyang'anya mtoto, mtoto anapotelea. Kwa hivyo jambo mzuri ni tuwete mwalimu wa Kiingereza hapa, mwalimu wa hesabu, mwalimu wa nini, na mimi nishikilie mahali nitaweza kama historia na Kiswahili, ndio tuweze watoto waweze kuendelea na secular education, na mimi nikiwashikilia katika mambo ya dini. Kwa hivyo ilikuja tu automatically, mwalimu ndiye aliniagiza tusipeleke watoto nje, tusipoteze watoto. Kama wengi ambao wana watoto wanamaliza study 8, unampeleka Mangu hayo, unampeleka Lenana, unampeleka wapi mashule ya national, lakini katika ile shule hamna kuingia shoo na maji, hamna kusali, hamna kufunga, hamna ibada, hamna chochote kile, lakini unamwambia kibia ukakibisane na dunia. Sasa mwalimu akaniambia hapana, kama utanisikiza unisikize, hatutaweza kukibisana mtoto tuambia kibisane na dunia ili hali anasahau ahera yake. Washa tumpeleke dunia kidogo, ahera kidogo. Ndio tukaanza hii integrated madrasa ya kisekondari, sababu hapo ndio watoto wetu wanapotelea wakienda katika shule za maabara ambazo hasina dini kabisa. Mzazi hataweza kumuona kwa miezi 3. Kwa hivyo akirudi huyo mtoto hana Uislamu, shareji sana sosipata katika zile mashule zinakuwa zimemtoa kabisa kabisa katika Uislamu, na tayari amebarege. Asiposali anaandikiwa madhambi, asipofunga anaandikiwa madhambi, akikaa yeye si tohara anaandikiwa madhambi. Unakuta unarudishiwa mtoto anaongea kisugu kingi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hayuko kabisa kabisa. Ndio maana nikasimamisha hiyo shule. Ni shule tu ya chini tu, lakini walimu weko, wanafunzi weko, na tunajaribu kuinua iwe shule mzuri kama shule zingine kwa ajili ya kushikanisha dini yetu na mambo yetu ya dunia. Shukrani.
Naam, shukran sana. Kwa hivyo mi nataka nishike hapa kwamba wewe ulianzisha shule katika nyumba yako, ulitafuta mwalimu aanze na watoto wako.
Naam, nilitafuta mwalimu nikamweka kwa nyumba yangu, anakula chenye nakula, analala karibu na sisi. Masaa ile yanayopatikana baada ya watoto kuwa saa hiyo wakiwa primary school wanaenda shule ya day huko nje, wakirudi jioni na weekends wanapata mwalimu wa dini anawapeleka mbele na masomo ya dini. Kwa hivyo walipofika secondary, mwalimu ndio akaniambia leta walimu wawili watatu hivi tushirikiane, wasomeshe mambo ya secular na mimi niwaendeshe na mambo ya dini. Mpaka saa hii tuko fully flagged secondary school kupitia hiyo mradi wa kwamba watoto wangu ndio nilishughulikia wasipate shida huko nje.
Naam, labda unaweza kutuambia mpaka sasa hivi shule yenu ambayo inaitwa Tahfidhul Quran mmeweza kupata wanafunzi kama kiasi gani?
Kabla ya huu ugonjwa ambao hii janga ambalo lilikuja kutufanya tufuge shule, tulikuwa hii shule iko na sehemu mbili, iko na sehemu ya wasichana na iko na sehemu ya boys, na wote wanasoma masomo ya kidunia na wanasoma madarasa na hawashaganyiki kabisa, wala hawakaribiani wala hawaingii kilasi mara moja. Ni shule mbili lakini under one management. Tulikuwa na wasichana 70 na vijana 80. Kwa hivyo in total tulikuwa na watoto 150 ambao tulikuwa wamefika kutoka form 1, form 2 na form 3. Tulikuwa na wao hapa mpaka walipoondoka hapa kwa ajili ya hii janga la COVID.
Naam, mashallah. Hiyo kwa kweli Muislamu, ndugu Muislamu, hii ni juhudi kubwa sana kwa mtu ambaye amesilimu. Amezaliwa katika familia ya Kikristo, amepata malezi ya Kikristo, lakini yeye mwenyewe kwa kuwa Allah amemuongoza na kumfunulia kwa kumuonyesha kwamba hii ndio dini ya haki, akaamua kuifuata na hakuifuata tu blindly ama hivyo bila kuchunguza. Amefanya uchunguzi wake na imekuwa na ile yani imani yake imekolea kabisa. Maana maneno ya kueleza kuhusu Uislamu wakati mwingine anatafuta neno ambalo linaweza kuwa na uzito wa kuelezea ile imani jinsi ilivyoingia katika moyo wa mtu, sometimes unakosa. Lakini mashallah amefanya juhudi kubwa, na kama alivyoeleza, kwa kuwa muda pia nao hatuna muda, muda umetupa kisogo. Umeweza kuona kwamba ni mtu wa kusilimu, lakini mpaka alipofikia ameweza kuanzisha shule ambayo sasa hivi ina wanafunzi wengi, ijapokuwa sasa hivi kila mmoja anajua kwamba ugonjwa wa COVID-19 umesababisha shule kufungwa, lakini inshallah mwakani zikifunguliwa tunatarajia kwamba wanafunzi wote wataweza kurudi inshallah biidhnillahi alkarim, na mambo yataendelea vizuri. Labda kwa kumalizia, ni changamoto zipi umewahi ama umeweza kukutana nazo ulipokuwa Muislamu?
Tuseme kuna mambo ingine ambayo tunaita changamoto, lakini ni kwamba mimi tu hufundisha watu hawataridhia kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Korani, hawataridhia Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao. Kwa hivyo changamoto katika Uislamu siko, hamna mtu anajua asiyejua kwamba unapokuwa Muislamu unakuwa kinyume na society, sio COVID. Unakuwa kinyume na society kama hapa Central Kenya, Mount Kenya region, ambapo mpaka watu wamekuja kuniuliza namna gani nakuwa Muislamu katika Ukikuyu. Wakikuyu wanafikiria wao kwamba Christianity ndio Ukikuyu, na mimi nawaambia hapana. Christianity kama nyanyangu hakuwa Mkristo, alibatizwa mimi nikiwa shahidi, nikiwa kijana mdogo. Kwa hivyo walioingia katika Ukristo ni mamangu, sababu walikuwa wanapewa ile ngano ngano kidogo, unga ya ngano na nini na nguo za mitumba. Mamangu ndiye alitupeleka katika Ukristo, na babangu sababu alisoma soma mpaka study 4 ndio aliingizwa katika Ukristo. Lakini nyanyangu, babu zangu alikufa sio wa Kristo. Sasa lakini watu katika kama hapa Mount Kenya wanaamini kwamba Ukristo ni mila na desturi za Ukikuyu, kwa ile tu mtazamo wao hapa tu karibu, mpaka niwakubushe, nikiwakubusha katika mihadhara mihadhara ndio wanarudi katika akili zao. Kwa hivyo inakuwa ni challenge kubwa kuwa Muislamu katika eneo kama hili. Lakini hizo challenge mimi hata siweki akilini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutangulizia kusema hawatatuacha mpaka turudi katika mila zao. Kwa hivyo wanajaribu kila namna, unakuta kila mahali uko kama odd one out, lakini katika yale pia kuna kitu moja na understand kwamba the more you are the odd one out, the more that they are focusing on you. Kwa hivyo wamekuona Kwa hivyo kama mfano mimi kujulikana najulikana, sababu mtu akiniuliza ni nani, nasemaga ni Wanjohi Muislamu. Siwezi sahau hiyo jina Muislamu, sababu mimi ni odd one out, wananijua kwa sababu hiyo. Kwa hivyo ni challenge, lakini on the other side ni kuinuliwa, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema ukitaka kujulikana kuwa Muislamu, sababu ukiwa Muislamu kila mtu amekuangazia macho, utajulikana. Kwa hivyo zile challenges sisiweki uzito, sababu najua watakaporidhia na dini yako kama Muislamu, ujue uko out of the way. Ukiona watu mnaishi na hawa watu ambao si Waislamu na wanakupenda sana, yani wanaridhika na wewe, wanakuinua zaidi, ni kwamba wakikwambia twende hivi mnaenda, ni kwamba wewe kidogo unaenda ukipunguza mambo ya dini yako. Lakini mimi nimepata challenges mpaka siku moja nilikosa kazi sehemu moja hapa panaitwa Keno Depot, walikuwa wanauza gas, walikuwa wanauza petrol. Keno Depot walikuwa ni depot ya mafuta ya petroli, ilikuwa hapa Sagana. Nilienda pale kuuliza kazi, nikapewa kazi sababu mimi ni mtu ambaye kona ujuzi sana wa kutengeneza maua. Nikatengeneza maua, akasema wanataka kuincorporate niwe natengeneza maua, napika chai na offroad mafuta na offroad gas kwa lori. Nikawaambia ndio, mimi kazi nitakubali, lakini hizi malori si mingi naona sikija Ijumaa, mtaniruhusu niende mjini msikiti? Kaniambia kama huwashana huo Uislamu basi na hiyo kazi washa ikae. Na mimi nikamwambia huajiri, nikamwambia na mimi Uislamu si washi, washa kazi ikae. Tuliendelea naye kunipatia kibarua kibarua, na mambo ya Mungu ndio naita sio challenges. Huyu mtu ambaye alikuwa ananiambia niache Uislamu ndio nipate pesa, iye kampuni ilienda ikafugwa kwa kutoka wakati huo ilifugwa baada ya miaka kama miwili. Na baada ya miaka kama 4 mwenye alikuwa ananiambia niache Uislamu nipate pesa kwake, nimfuate tu nipate pesa, alikufa. Kwa hivyo hii mambo si challenges, ni kwamba ni mambo ambayo mtu anatakiwa kufungua macho ajue hizi mitihani midogo midogo ni kama tu vile panya anawekewa sumu kwa nyama, ama samaki anawekewa nyama kwa duano, anakuja kutolewa kwa mtu akaliwe, lakini amewekewa kanyama. Kwa hivyo zile mambo ambayo tunaishi nazo katika kupingana na wasiokuwa Waislamu wanapopigana na sisi ni jambo la kutuinua sisi, lakini saa nyingine tunaona kama hizo challenges siko na uzito, kama zinatunyima riziki ama zinatufanya nini. Ni mitihani mimi naita midogo midogo, wala sioni, wala mtu akija na challenges, mfano unaweza enda mahali mtu aanze kukuchallenge mpaka nyinyi Waislamu mnagusaga mafi mkijiosha baada mkijitoharisha baada ya kuingia kwa show. Mimi nampeleka na muonyesha yeye anakulaga mafi, sababu yeye atakaa ameenda show na karatasi amejitada hiyo uchafu nyuma yake, baadaye atakapoenda kuoga mwili anapitisha ile kitu ya kujioga kwa huko nyuma, anapitisha kwa kichwa. Sasa yeye ndiye ameleta mafi kwa mdomo. Mimi niliosha na nikaiacha huko na tukaachana. Kwa hivyo mimi ile kitu naona sikuwagi na challenges mingi, sababu najua kila njia ya kujitoa katika zile mitego zao, sababu ukweli unajulikana na uko wazi, na ni kwamba tuko katika the right channel, sisi ndio tuko katika njia ya haki. Kwa hivyo mwingine atakayetaka kuweka uchafu shafu mbele ya njia yetu, unaruka tu na unaenda mbele. Alhamdulillah.
Na kwa dakika moja unaweza kusema nini ama kuambia wale ambao hawajasilimu na pia wale waliosilimu ambao labda wanapata matatizo ya hapa na pale?
Kitu ya kwanza ambao hawajasilimu, ambao wanaogopa kwamba mimi nikisilimu, kwa sababu tumefundisha watu wengi dini, lakini mtu anaona akisilimu atapata challenges kama vile nimesema mimi nilinyimwa mpaka sehemu katika ardhi kidogo ambayo ilikuwa imemilikiwa na babagu marehemu. Madugu zangu walisema hutapata kitu hapa, sababu tukikupea kuna uwezekano utakuja kujenga msikiti. Sijui shida ya kujenga msikiti inaingilia wapi ama nini, lakini kwa challenges ambazo hizo tunapata ambao wamesilimu ni challenges kidogo ukilinganisha na kwamba hii mambo ya kufuata dini ni mambo ya ambao yanakutayarisha na kesho ahera. Ahera ni miaka ambao haina mfano, haina kuhesabika, ni miaka mingi sana ambao utaishi katika radhi za Mwenyezi Mungu. Na hii dunia unahesabiliwa leo ni yako yote, ama uambiwe umepewa hata kila kitu dunia hii, lakini muda ya kuitumia ndio muda ambao uko mchache sana. Kwa hivyo wale ambao wanaogopa kuingia katika dini ndio wasifarikiane na madugu zao, wasifarikiane na community. Jambo la moja ningewaambia ni kwamba baada ya mimi kufarikiana na madugu zangu, japo kuwa na suia ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tusikate udugu, bado udugu uko wa simu, kusalimiana, kuenda kidogo mikutano yao, lakini dakika chache, sababu hailingani na mafundisho ya Uislamu. Lakini mtu anayeogopa jambo kama hilo, mimi nahesabia watu niko na marafiki zaidi katika Uislamu, hasusan tunayekaa naye hapa Ramadhani Kuria bin Kago, tumejuana katika Uislamu na mahali popote tumepita na yeye, siku moja tupitane hivi, hamna mtu anaweza tofautisha aseme huyu si mtu na ndugu yake. Kwa hivyo katika Uislamu kuna udugu ambao tena unafutana zaidi hata kuliko udugu wa damu. Kwa hivyo kama unaogopa ukipata shida utasaidiwa na nani? Waislamu tuko tayari, tunakuwa na udugu ambao ni kama jego, tunashikana. Kwa hivyo kama hujasilimu sababu ya kuogopa kutupa na watu wenu, katika Uislamu unapata watu zaidi na watu wenye neema zaidi kuliko mahali umetoka.
Naam, shukran sana kwa wakati wako na kwa kuweza kushirikiana nasi katika kipindi chetu cha mahojiano ya waliosilimu na ama waliotoka gizani. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, kwa kweli huyu ni mtu ambaye tungesema tukae hapa aanze kusimulia jambo baada ya lingine, hapa hatuwezi kumaliza kwa siku moja, kwa sababu ana mambo mengi sana. Ukikaa naye atakuvunja mpaka mbavu, kwa sababu ana visa vingi vya kuchekesha alivyoingia katika Uislamu na vingine hata kabla ya kusilimu huko kanisani. Kama mnavyojua, vituko vya kila aina vinapatikana. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tegea tegea katika kipindi kijacho, Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia, tamtafuta tena ndugu yetu Ismail Wanjohi ili tuweze kumsikiliza zaidi, na vile vile tegea tegea, kwa sababu kuna watu wengine wengi ambao nitaweza kukuletea ambao waliweza kusilimu na kufanya mambo makubwa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi nitakuaga nikikumbusha kwamba kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, uweze kusubscribe na vile vile kufinya alama ya kengele ili uweze kupata kwanza tunapo upload video mpya inshallah. Kufikia hapo tunasema bila tofiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.